Sabri Zamil Almendhry.
Kuna wale ambao sasa hivi wapige hesabu kwa ikifika mwezi wa Ramadhani Waislamu watakuwa wingi msikitini, viatu vitakuwa vingi, na watu wa kujisahau wengi watakuwa katika vile viatu vyao kuviweka. Pale basi Ramadhani itakuwa neema, viatu vienda tu. Nakumbuka kuna Ramadhani moja hapa, bwana mmoja aliibiwa viatu hapa hapa. Kamwambia subiri na champali na kuletea. Mimi nikaviweka vyangu pale, nikapanda juu. Nikichukua champali nikirudi na vile vyangu pia vishaenda. Hapo hapo na yule bwana nsimama hapo hapo. Vinkwenda vipi sijui. Lakini kuna watu ndio shughuli yao hiyo. Yaani kifika Ramadhani yeye ndio wivi ufanya, utapeli, mambo yote yafanya. Na kuna wale sijakula futari, wale ndio uzidi katika mwezi wa Ramadhani. Yaani mtu usimama mimi sijala. Hapa msikiti wetu kwa mfano, alhamdulillah, kuna watu jitolea wakapika futari hapa nje. Pia bado mtu asimama sijala futari, si utoke ule hapo. Toka kula, kuna pilau hapa nje. Na kuna mmoja asema sijasimama ghafla tu katika sijakula, sio nini, nikamwambia kumpilao hapa basi kidogo uone haya. Kumpilao nje bure, chukua kula. Kula mpaka ushibe. Tena wewe tutakupa priority, wewe first priority. Kwa vile hujakula siku mbili, kula sinia tatu, maliza. Lakini ni uongo ambao watu waufanya, ikiingia mwezi wa Ramadhani waichukulia ndio nini? Ndio fursa. Wa hawa wapunguze mambo haya. Ni mwezi wa kufanya ibada, ni mwezi wa watu kufurahia, ni mausimu wa taa, watu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi jua, yaweza kuwa sababu mwezi wa Ramadhani ukiingia ya mtu ambaye alikuwa katika maasi akabadilika maisha yake, kuwa baada ya kuingia katika ibada aamue kuwa Ramadhani ikiisha khalas, ndio nishawacha yote yale nilikuwa nikiyafanya, narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu wengi wamebadilika kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani.